Ya wazee wazee hii. Ah, hiyo hiyo mwanangu ndo nzuri, chukua hiyo hiyo. Kwa kuna kila mmoja unajua anapenda, kuna kitu anachokipenda.
Choice ya.
Ana choice yake. Basi mimi nikajikuta nimechagua mashine yangu moja inaingia risasi 32. Kaambia mwanangu hii na inafaa 32.
Risasi?
Kaambia hii mwanangu inafaa. Mimi nikaichukua pale nikaiweka magazini. Sema mwanangu hii kwa na makini tushafanyia fanyiaga kazi. Unaelewa? Yani anakupa warning uwe nayo makini, tushafanyia fanyaga kazi.
Makini.
Ujue hiyo mashine hiyo isha ina watu hiyo.
Ishaua.
Kwa hiyo utajua mwenyewe yani. Utajua uishi nayo vipi. Ukikutwa nayo utasema nayo. Na warning ushapewa yani. Kwamba kuwa nayo makini, hii tushafanya fanya nayo sana kazi.
Mm.
Sasa huwezi jua ni pale labda ina kichwa cha president. Ndio utasema na
Na serikali. Aha.
kazi ndio hiyo bwana, hiyo kusema nayo mwanangu, hapo kuwa nayo makini hiyo tushafanya fanya nayo kazi.
Kazi.
Basi baridi mwanangu, no sweat. Mimi nikachukua ile ngoma nikaona no sweat hapa niondoke nayo mpaka tarehe 14 hivi. Hivi nikikutana na Fly Squad hapa ikisoma hii itakuwa cheche balaa na pajua hapa. Sio kweli. Nikachukua ile magazini ile pale mwanangu, nilipochukua ile magazini nikaitenganisha na bomba ile. Ile magazini nikaenda nyuma kule. Nikafungua ile baki langu ile, nikafungua ule mlango wa hivi ule wa hivi wa kufunguka hivi ili mtu apande.
Ah, ah.
Nikafungua zile screw, likatoka ile boneti ile gamba ile, yakawepo matundu tu, nikaichomeka kule.
Gamba lile. Ah,
Afu nikafunga ile boneti nikafunga vizuri, afu nikafunga ule mlango. Magazini nimeweka kule. Nikarudi nikafungua boneti mbele, kule boneti mbele kule. Umeona ile kile kimtungi cha kuweka maji, cha kuvuta maji.
ah, ah.
Kile nikachukua mpira, nikachukua ile maana ni mashine tupu ambayo haina magazini. Nikachukua nikaifungia pale, nikaichomeka kwa pale kwenye kile kitenki cha maji. Ambacho kinavuta maji sasa inaenda kupoza kwenye rejeta. Nikaweka kwa pembeni pale, nikaichomeka vizuri, nikafungia pale. Najua hata pale nikiendesha mimi huku kwenye hata spidi haianguki yani. Basi safari ikaanza, tunaenda nayo mashine wapi? Telefontini. Safari imeenda, Nafika kwenye roboti tu maeneo ya nini Ruzuka pale kwenye roboti tu. Kwenye roboti ndo kwenye mataa. Ugeni, naona ugeni pembeni yangu. Ugeni wazee Flying Squad wamekaa pembeni yangu wanapiga piga story pale. Mimi tena pale kugeuza hivi pembeni shingo naona ugeni, kaona vipi jamani, hii ngoma imesoma nini? Mbona ugeni hapa vipi? Ngoja tuone taa zikiruhusu hapa. Kama taa zikiruhusu, kama ndo ugeni wangu, lazima wani overtake mbele afu waniambie weka pembeni kama ni ugeni wangu. Lakini tena pale kwa kuna mchecheto fulani tena. Hamadi tena vipi ugeni wangu sio wangu, nikiuchezeshea dirishani hapa.
Uko na mwanao hapo.
Niko na mwanangu dadi hapo pembeni hapo. Ugeni wangu sio wangu ka. Dadi ananiambia acha mapepe mwanangu, ngoja kwanza tusikilizie hapo. Hii tutakimbizana tu mbele huko, kama ukiwa ugeni wetu. Baridi nikamwambia wewe kwako iko wapi? Nikamwambia mimi nimetenganisha, sema ninazo mwili nayo mwilini. Maana dadi yeye kaivaa kumbe, lakini katenganisha magazini iko pembeni na yani hajaiweka hajaziunganisha magazini na ile kwaju kavitenganisha. Mimi kwangu mwanangu ninayo pembeni hapa nimeivaa mwilini. Wewe lakini si umeweka mbele kule kwenye boneti na nyuma. Kaambia poa. Huo ugeni kama wetu watatusimamisha poa. Taa zikiruhusu tukiwaka green tu watatuweka mbele, watatusubiri mbele. Ngoja tuone. Kumbe mapepe yetu tu green hivyo, taa zetu za kijani zilivyowaka tu. La, wakachomoka. Kumbe wanawahi zao, kuna simu zimeingia huko wanaenda na patrol zao zingine zingine. Basi pale na mwanangu kaona hapa tena njia yenyewe tena haina haja ya kwenda huko huko mbele, tubadilishe njia tusije wakachange mawazo bure. Wakaona tuanze kusimamisha na gari zinazokuja huko, ikaja kuwa mtihani. Tukabadilisha tukawa zetu kushoto, tukatokea boda mzee, tukaenda zetu kutokea mtaani kwetu. Tumefika mtaani kwetu sasa mwanangu, kesho tunajipanga sasa tuende kule, kwa sababu hawa tushawakadiria hizi siku mbili au tatu watakuwa tu wanafunga tena kazi. Unajua mtoto anakimbiza, watakuwa wanafunga tena kazi. Basi baridi ikabidi mwanangu sasa tujikoki mwanangu, tukaweka vyombo vyetu siku hiyo usiku mwanangu, tumezikoki mashine zetu vizuri, tumezilaza nje. Si unajua zile, ili isije hata usiku ugeni ukaingia, maana usiku sometime wetu mmelala tu unaweza kushangaa milango imekanyagwa, serikali inakuja muda wote.
Si wanajua nyumba za wabongo watu sio watu wazuri hawa, watu wa midaa midaa. Kwa hiyo machakani kwetu, kwa hiyo ugeni ni kawaida tu maisha yale.
Mm.
Yaani sometimes upo na mkeo, umekaa na mkeo usiku mara kiki no man, yani hakuna raha fulani, unajua zile maisha sio ya kuenjoy, yani maisha ya pale.
Mm.
Kwa ugeni kwa mara kwa mara nini, nikaona hapa tutakanyagiwa muda wote, hizi bomba sio kulala nazo ndani. Kaweke nje. Tukaenda tukazipigilia zetu nje huko asubuhi. Sasa kama mwanangu hapa tutoke kwanza mapema ili tuone wanaoingia kwanza ni wangapi. Tuanze kupata idadi ya watu ambao wanaenda kufanya kazi mule ndani. Alafu na atakapokuja mwenyewe ndo tutajua sasa hapo tunajua tunaenda kuruka na nani na nani. Sijui umenisoma vizuri. Kweli mapema saa 11 ile katekenya Ford langu mwanangu, nikamwambia bwana sikiliza, wewe kamchukua yule mwanao yule janki wa kirangirangi yule pale yule simpiwe, mwambie aje na kigari chake kile, afu wewe panda kigari kingine. Sema pale mimi nitakupa signal ndo uje sasa. Ukija wewe unazama ndani moja kwa moja, afu mimi nitapaki mtaa wa pili na nitapitia mlango kwa nyuma, yani sitopitia geti ambalo umepitia wewe. Sijui umenielewa vizuri. Tukawa tumepanga hivyo sasa. Mimi nikatoka pale asubuhi mapema tu, nikawa nimetulia nje huku naangalia kwa mbali kidogo, ndo naona mara taa imekuja Uber ya kwanza imemshusha Rama yule, ikaja sijui yule ikamshusha nani, ikaanza kuwashusha. Yaani kadri muda unavyozidi kidogo watu wanapeana signal, sio wanaenda kufunga kazi ndani, sema hawataki kuja wote kwa pamoja, inakuwa hata suspect kwa pale mtaani. Ah, wale mbona wameingia wengi vipi, kuna kitu gani? Ikawa majirani wanaiona ile nyumba lakini hawajui ile nyumba inashughulika na nini. Watu tu wanaingia wanatoka, iko secret, mageti yamefungwa hivyo. Kwa hata mtaani pale watu wanavyoingiaga hawaingiagi ile bumbu lundo eti watu julikani kama ndani kuna shughuli. Lakini sasa kuanzia watu 10, 15, 20 ujue humo ndani kuna shughuli, lakini hata hamsikii makelele, kimyo, hata mazungumzo hamsikii. Watu wanazika humo ndani au wanafanyaje? Ikawa ndio iko hivyo. Basi watu walivyoingia ingia mule ndani, nikawahesabu walikuwa watu 9. Wa 10 anakuja yeye mwenyewe jogo janja, si unajua zile. Wale washa na imani ikawa wamemtumia message, wewe tushakamilika bwana, njoo uje ututolee kazi tuanze kazi.
Kazi
Kweli nikamwona naye dogo janja anakuja mzee, kaja akafungua gari lake kabisa, akaingiza, akabonyeza kule kuna geti, kuna remote.
za remote najua hata huku Bongo zipo.
Zipo geti hizo za remote huko nje tu kwenye gari yako tu unabonyeza geti inafunguka, unaingia, haina haja ya kumweka mlinzi.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa vile. Na kweli basi akabonyeza remote yake yule dogo mwanangu, kaingiza gari yake ndani. Aha, nikaona okay. Juu kule kuna kaweka waya za umeme.
Security mm.
Security nini zile za umeme.
Fence
Kaona okay, fence ya umeme. Ah, baridi. Mtoto anaenda kutoa kazi mwanangu. Nikampigia simu mwanangu, oya dadi, sikiliza, mtoto ndo kaingia hapa sasa hivi, si unajua zile. Anaenda kuwapa kazi.
kazi
Umeona bwana. Sasa sikiliza, wewe kama pitia mbele kule, mimi napitia nyuma huku. Umekumbuka bisibisi? Akamwambia ah, bisibisi sina. Sasa hapo inaitakiwa prize au bisibisi. Sijui umenisoma vizuri. Ili tuweze kukata zile nyaya kwanza za umeme. Ah, dogo bisibisi kule akawa hana, mimi huku na kule gari sina. Kumbe kuna toolbox ni dude la spana la kuwekea makorokoro ya gari. Kwenye toolbox la dogo janja kule kwenye golf kule, kwenye kiseti golf chake wana gloves, wana ile nini ya kukatia ile.
cutting.
Cutting ile wanayo ile. Ah, mimi ninayo ile. Kaambia basi chukua hivyo vitu njoo navyo kwanza niletee mimi huku mbele. Sijui ili mimi niweze kukata nani, ukate off kabisa hizi nini zote, hata na nyinyi huku mnapita kiurahisi. Kweli akaniletea kwa mimi pale, akaja akapaki kwa mbele yangu kidogo, akaja akanipitishia hivi, mimi nikashuka. Mtaa umetulia, yani kuko kama vile Masaki Oysterbay, quiet.
Mm.
Yani kila majirani, yani mtu ambaye anatoka na gari yake anakwenda, yani hauoni watu kwa mguu kule. Si unaelewa kule maeneo ya Santoni kule Midland, si unajua zile mazingira ndio yakawa kwa hivyo.
Mm. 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 Na.
Mimi nikakata pale tap.
Mhm.
Nilipokata nikamwambia mwanangu hapo nyinyi huko ingieni. Tukaingia mwanangu, dadi akaingia kwa kule na mimi nikazama zangu ndani tap. Tukatulia. Tukachungulia mwanangu, kaenda sehemu dirishani kaona watu wapo sebleni sasa.
Mm.
Wanapiga piga story huku wanasubiri, kumbe yule bingwa akatoka ingia chumba chake kutoa sasa kazi.
Mm.
Umenisoma vizuri?
Nimekusoma.
Kuna chumba kaenda kutoa kazi. Kaambia wewe hapa unaona wao machizi wote wamekaa kigaeni pale wamezunguka, si unajua kama vile wanamsubiri mwali, waanze kwa muomba hapa simuoni, ndio namsikilizia hapa atoke. Kweli nikachungulia kwa pembeni pale nikamwona ndo huko anatoka. Wewe sasa wanangu hapa leo tunafunga ile ngapi? Ah, leo bwana tupige hata miwili bwana. Hivyo.
Watu wakawa wameanza kazi ubaoni tena. Watu wameanza kufunga ngoma.
Mm.
Watu wameanza kufunga ngoma pale. Mi ule mlango kwanza ile nikakanyaga, si unajua zile.
Mm.
Nikaingia nao ile. Kuingia nao ile wale mapepe yao na nini, Yesu unajua zile. Kuna beseni pembeni la maji, wakati ya kazi kwenye maji, si unajua zile.
Mm.
Wakafaulisha faulisha kazi, walijua serikali, wakawa wametulia yani. Pale pale kwanza na nikawapandishia.
Mm.
Nikamwambia wewe, yani yeye wasikilizeni kwanza. Yani uwe mbongo, uwe nani, uwe nani. Yani watu wote kwanza atakayejifanya nyoko hapa hapa, yani si niko serious yani. Alafu na niko serious, watu wote nadhani mtakuwa mnaelewa uchoko alivyonifanyia mimi nini. Sijui mnaelewa zile. Yani wabongo wanaelewa jinsi alivyonichukua ujanki na alivyonifanyia, sijui unaelewa vizuri.
Mm.
Sasa mimi hapa nimekuja kumalizana naye.
Mm.
Sasa aingilie mtu. Mwanangu naye dadi kaingia pale. Kaingia kuingia pale mwanangu, kaambia sikilizeni. Wewe yani nyie mnatulia hivyo hivyo wewe dadi simama nao. Dadi kasimama nao, mimi nikamchukua yule janki, twende. Hapa mimi nataka kazi zote. Nataka kazi zote, alafu baada ya kunigia hiyo kazi ndo tutajua nifanye nini. Na afu na naondoka na wewe vile vile. Kimafia zaidi. Yaani nataka kazi zote, afu na naondoka na wewe.
Mm. Mm.
Huku dadi kaweka chini ya ulinzi machizi wote pale. 9 wako wale wametulia tena kila mmoja yeye. Kimya yani, si unajua zile kawashikia kwa juu na nini, mimi niko zangu ndani na janki.
Mm.
Janki mwanangu yule, kikakaa bwana, oh, mimi bwana kazi zangu bwana, napiga huku bwana, oh, mimi tusameane, niambie tupige bei gani bwana, kwa nini tena tunafanya na unyama? Nikamwambia wewe umeanza afu mimi namaliza. Yaani wewe unijui mimi vizuri. Sema sasa ndio leo utanijua. Yaani leo ndio utanijua vizuri. Leo hii ndio utanijua. Utatoa kazi utoi? Ah, oh bwana, nikamwambia utoi. Okay. Sasa utoi kazi. Sasa ngojea. Tukatoka pale tukaja jikoni.
Mm.
Tukaja jikoni. Jikoni kule nikaona pale visu vyake mwenyewe, nikakichukua kile kisu. Pap. Nikaja nacho hadi mbele huko. Nikaja nacho hadi mbele. Mbele ya machizi pale sebleni pale.
Mm.
Nikakuja nacho hadi mbele pale sebleni, nikamwambia kaa pale. Akakaa kwenye kiti akawa kanyosha miguu. Bwana sisi tushamaliza bwana na nini, Yesu tushamaliza mwanangu. Nikamwambia sikiliza, wewe hujamaliza, alafu mimi unijui sikujui. Umeona? Sema tu unajua kama huyu hapa mbongo mwenzangu, sasa hapa yani ubaya ubwela. Sema sasa ndo ngoja nikuonyeshe. Alafu wewe ulikuwa unijui mimi vizuri, ulikuwa unanichukulia tu fresh nimeingia, wakati mimi mwenyewe kitambo, yani hata wewe mwenyewe upo kwenu.
Mm. Na mimi foreigner au sio?
Unaona mimi foreigner unanichukulia poa. Alafu mimi mwenyewe kitambo, hata wewe mwenyewe bado hujafika nchi mbovu. Sio unaelewa vizuri?
Mm.
Eh. Oe, yule jamaa kwa nikakichukua kile kisu kwanza. Ah, bwana. Bwana wewe mteja nuksi ulo mbaya wewe, mteja unakuepuka uzu. Unajua unakuepuka uzu.
Mhm.
Nikachukua kile kisu mzee baba. Kwanza nikamwambia mkono weka hapo juu kwanza. Nikawa nalipiza maumivu haya nini bila ganzi kwanza.
Mm.
Ah, yote ikawa nalipiza. Nikachukua na mimi kwanza kile kisu kwanza nikakita. Kisu bwana mzee baba.
Mm.
Nilichoma hivi mpaka kikagusa meza.
Meza, yaani hapa.
Nilipiga mpaka kikabakia kwenye meza.
Mm.
Mkono umebaki hivi mpaka pale kwenye meza.
Mm.
Kisu mpaka kimegandamizwa kwenye meza.
Mm, bwana.
Afu nacheka.
Mm.
Hata kuja kusahau mpaka kesho.
Achekeshi yani.
Ye mwenyewe Brown hata sahau kovu hilo ili mpaka kesho analo, hata kuja kunisahau.
Mm. Yupo hai bado.
Yuko hai bado.
Mhm.
Nikakita kwanza ki. Si unajua zile maumivu makali, kisu kimegandamia pale pale, mkono hautoki yani ile no.
Mm.
Nikamwambia hapo bado. Na nyinyi hapo.
Mm.
Yani yoyote yani baada ya kutoka hapa, yoyote yani atakayesema kwamba sijui nikija kuyasikia nje huko, mimi nitajua mmoja na kwa mmoja, nitajua nitamalizana naye vipi mmoja baada ya mwingine.
Mm.
Ila huyu mwenyewe tu atakayefanya na aweza na muonea huruma, aingilie hii ngondo.
Mm. Mm.
Atakayeona na kwamba mimi ninamuonea huyu, aingilie hii ngondo. Kweli wale wabongo bongo wakaona mimi nina kweli, kwa sababu nilichukuliwa kidogo, Janki aliniteka. Sijui unaelewa na watu wake.
Mm.
Kwa watu wakawa pale wametulia, wanasubiri matokeo mwingi kila ya labi nafsi yangu, kila mmoja tena pale anaitetea nafsi yake.
Wametulia.
Anaona na ujamaa anaona kasha, nikawa kama Israeli hapa, kaja hapa anataka roho za watu.
Mhm.
Na yuko serious kweli. Ona alivyomfanya ikawa damu pale tika tika. Nikamwambia na bado. Sasa hivi sasa tunakuja tunataka tukate sikio. Yaani wewe utanijia kazi.
Utanigia kazi afu ndo yani utanigia hata uniambie unanigia bei gani, mimi nataka kazi na hela nataka yani hapa yani noma. Yani nimekuja kivingine zaidi. Kama noma na liwe noma. Oh, janki wewe nikawa natoa sasa, nataka nishike sikio tu. Basi basi mwanangu twende twende. Nataka nishike sikio, niko hapa nataka kweli nikate yani.
Ulikate.
Eh.
Mm.
Nilikuwa nataka kweli nikate. Ndio basi basi mwanangu twende twende, tunaenda mpaka kwenye kile chumba yani.
Mm.